Eh,
Kaka, nina shida na wewe.
Shida gani labda?
Naomba unisaidie namba zako kama hutojali.
Ah, namba ya simu. Namba ya simu ya nini?
Wewe kaka, yani jua sema tu hujijui tu. Unajua mwenzio nimekuelewa hivyo.
Ha. Sasa wewe kila siku tunaonana ndugu yangu.
Ndio leo nimevumilia, yani leo kwa kweli ndo nimeshindwa, nimeona bora nikwambie mwenyewe.
Eh?
Nakupenda kaka, nakupenda.
Sasa sikiliza sasa, lakini mimi hapa ni mume wa mtu. Sawa? Eh, ni mume wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikaukubalia wewe nikaachana na mke wangu. Mke wangu mimi nampenda sana, si unajua?
Sawa, najua kwamba wewe mume wa mtu, ila kama hutojali naomba unisaidie basi mwenzio. Naumia, naumia, please nakuomba kakaangu.
Hapana, mimi naheshimu ndoa yangu.
Ah, Nakupenda, mbona hivyo lakini?
Naheshimu ndoa yangu kabisa. Sikilize, naheshimu ndoa yangu. Hapa hata hapa sasa hivi katoka kaenda pale hivi.
Nisaidie namba zako kaka.
Kwa hiyo akirudi hapa yatakuwa mengine. Mimi namjua.
Nisaidie basi mimi niondoke. Mimi shida namba za simu tu nisaidie mimi naondoka.
Ah, kumbe namba ya simu tu, si ndio? Haya, andika. Una simu hapo?
Simu yangu sema nimeacha hapo mara moja chaji hapo.
Basi fanya kitu kimoja sawa. Wewe nenda, mimi nakuja huko huko nakupatia namba ya simu.
Ah, kakaangu hata kwenye nini tu kwenye daftari tu niandikie kwenye karatasi alafu nipe.
Ah, kwenye daftari?
Nipatie.
Sasa kwani una kalamu hapo?
Hata nini tu unaokota tu hata kijimkaa kidogo kidogo unaniandikia unanipa.
Ila kweli.
Mume wangu, mume wangu, Habari?
Eh, karibu. Tupo tupo.
Vipi mume wangu?
Ah, safi ndugu yangu.
Niambie.
Fresh tu.
Vipi?
Tumepata mgeni kidogo hapa hivi.
Karibu mgeni.
Eh, dada usijali.
Eh, tumepata mgeni hapa.
Aya, asante dadangu. Mimi nina shida, nina shida na nini?
Tumepata mgeni.
Pili, mapenzi. Kwa mimi siko kwenye mapenzi bana, mimi niko kwenye kutafuta mkwanja, kutafuta pesa. Kwa hiyo hapa najiandaa sasa kuingia kwenye kuita kiumbe ili niweze kufanya naye maagano. Haya, inshallah.